Ithoria gĩrĩra mĩrĩrĩa yagĩte wĩhokeku wa maciaro ma Roho. Cũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda atũiya acayagĩra mahingagio mĩĩrĩ-inĩ. Rĩa mbere nĩ kwendana, rĩa kerĩ nĩ gĩkeno, gatatũ nĩ ũhoreri, nĩguo watho wa Roho. Cũthĩrĩria kabirũ ngorothi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru atũiya acayagĩra mahingagio mĩĩrĩ-inĩ. Rĩa kana tirĩrĩria, gatano gũtugana, narĩo rĩa gatandatũ nĩ gwĩkanaga wega. Cũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda atũiya acayagĩra mahingagio mĩĩrĩ-inĩ. Na kwaga kũmahingia nĩguo kũruma Roho. No menye ndũkoherwo o rĩo rĩ kana rĩ. Cũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda atũiya acayagĩra mahingagio mĩĩrĩ-inĩ. Twaremete Jehova nĩguo Jesũ okire na twamwamba mũtĩ-inĩ akĩoya tuoherwo. Cũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda atũiya acayagĩra mahingagio mĩĩrĩ-inĩ. Jesũ mwene nĩoigire mũtikarume Roho, nĩ Ngai mũiguithania mũhingia ciĩranĩro. Cũthĩrĩria maciaro ma Roho mothe kenda atũiya acayagĩra mahingagio mĩĩrĩ-inĩ, mahingagio mĩĩrĩ-inĩ.
Tunataka kushukuru sana kwa sababu ya wimbo huo na tunazidi kuwakaribisha. Nashukuru sana kwa sababu naona watu wametulia wakikaa wakisikiza neno. Wacha tuisikie wimbo mwingine ndio tuingie katika kipindi.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno
Litasimama,
neno litasimama, neno litasimama, Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno
Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litasimama. Kwa hivyo watu wa eneo hili kwa wakati huu ni kipindi, na ni kipindi ambayo ni muhimu, na ni kipindi ya uchambuzi wa Biblia. Kwa hivyo wakati huu na kuomba ya kwamba pale ambapo umeketi, tafuta Biblia, tafuta daftari, tafuta pia na kalamu, ili tuweze kwenda kwa pamoja. Na mwishowe kama una swali utauliza swali. Kwa hivyo kabla ya mambo yote, msomaji, kitabu ni gani? Timotheo wa pili ngapi?
Timotheo wa pili 2 fungu lake la kwanza, maandiko matakatifu yanasema, basi wewe,
Ikanena ikasema nini? Basi kabla ya mambo yote,
yaani inasema kitabu cha
kitabu ni Timotheo wa pili 2.
sio mbili, ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa pili. Inasema Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Biblia ikanena ikasema nini? Ikasema nini? Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani na sifanyike, na ni kwa ajili ya watu wote ambao wameketi pale na wanasikiliza. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunaja mbele zako ni kwa sababu dua, maombezi na shukrani zinafanyika kwa ajili ya watu wote wa eneo hili. Na pia wewe Mwenyezi Mungu ulitumia kama chombo, wacha Roho Mtakatifu anene, azungumze pamoja nasi, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amina, amina sana.
Kwa hivyo watu wa Siria tunaendelea kuambia kwamba Yesu yuaja. Na katika kipindi cha familia, katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia tumejifunza mambo mengi tangu mwanzo. Tukaona ya kwamba Biblia iliandikwa na manabii kwa njia mingi, na walikuwa sehemu nyingi wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia pia tukasoma tukaona ya kwamba Biblia pekee ndiyo kweli. Pia tukasoma tukaona ya kwamba Biblia hii inaendelea kutufundisha na kutuonyesha makosa yetu, inaturekebisha. Hiyo ni katika kitabu ya Timotheo wa pili 3:16. Soma msomaji, Timotheo wa pili.
Kitabu ni Timotheo wa pili 3 mstari wake ambao ni wa pili kuelekea kwa mwisho, mstari wa 3. Kitabu kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo kuelekea kwa Timotheo. Biblia takatifu inanena kupitia kwa Roho wa Mungu.
Ikanena ikasema nini?
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
Na kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki.
na kuwaongoza na kuwathibitisha katika haki. Ile nini ifanyike? 17.
Mstari wa 17 ndiye napiga msumari wa ili mambo gani yatendeke ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo chema.
ili aweze kutenda kila tendo ambayo ni jema. Kwa hivyo hiyo tu utaipata unaposoma katika maandiko. Baada ya hayo tukajifunza, tukajua Mungu ni nani, tukajua kwamba Yesu ni nani, kisha tukaona Roho Mtakatifu. Na mwalimu ambaye alitangulia alitufundisha akatuambia kwamba msingi wa kanisa ni sheria, msingi wa mtu ambaye anamwamini Mungu ni sheria, ni kuishika amri 10 za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nataka tutazame jambo ambayo ilikuwa limesahaulika. Kwa hivyo mtumishi, nataka usome kitabu ni Mathayo 4 mstari wake ni wa 10.
Mathayo 4 mstari wake wa 10, maandiko matakatifu yanasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yanasema na nini? Anasema nini? Ndipo Yesu alipomwambia nini? Nenda zako, kwa maana imeandikwa, mwabudu Mungu ambaye ni Mungu Baba pekee, ambaye inabidi sisi watu wa eneo hili tuweze kumwabudu.
Nataka tuone Second Chronicles, Mambo ya Nyakati 2
Mambo ya Nyakati wa pili, waraka wa Mambo ya Nyakati ya pili
7 mstari wake wa 14.
7 mstari wake wa 14, Biblia ya Mungu inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuutafuta uso
Ikasema ikanena ikasema nini? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya.
basi
Kabla hujasema hilo, basi watu wa eneo hili, Biblia inanena inasema ya kwamba Mungu ananena anasema ya kwamba ikiwa watu wangu ambao wananiabudu wakiacha njia zao mbaya, basi nini itafanyika?
nitasikia toka mbinguni
Basi nitasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi yao.
na kuiponya nchi yao.
Na pia Mungu itaponya nchi ya sheria ikiwa mtaenda kwake na kumsujudia kwa kweli. Kwa hivyo swali ambayo tunajiuliza tunapojifunza somo ya leo, ambayo tutakuwa tunajifunza kuhusu Sabato, swali ikakuwa sasa, je, tulitoka wapi na tunakwenda wapi? Kitabu tuanze na Mwanzo 1:1.
Kitabu ni Mwanzo 1:1 kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Biblia inasema kitabu cha utangulizi Mwanzo 1:1.
Biblia ikanena ikasema nini?
Hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu na nchi.
Na hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu na nchi. Twende fungu ni 2 mstari wake ni wa kwanza. Tuone tulitoka wapi.
Yaani Mwanzo 2 fungu lake la kwanza maandiko inasema, basi mbingu na nchi zikakamilika
Ikanena ikasema nini? Basi mbingu na nchi zikakamilika
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Fungu la pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Ikasema ikanena nini? Na baada ya siku ya saba Mungu akawa amemaliza kazi yote ambayo alikuwa amefanya,
akastarehe siku ya saba,
na akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Sikia wana wa eneo hili, Mungu akafanya kazi kwa siku 6, na baada ya hayo siku ya saba akaweza kustarehe. Baadaye teremka fungu la 3, ikasema nini?
Mstari wa 3 unasema, hiyo Mwanzo 2 mstari wa 3, Mungu akaibariki siku ya saba.
Sikia, siku ya saba Mungu akafanya nini? Jambo la kwanza aliibariki
Jambo la pili akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
na akaitakasa. Akaitakasa ni kwa maana siku hiyo Mungu alistarehe. Mungu akaibariki siku ya saba na akastarehe. Nataka tuteremke na andiko, twende kitabu ni Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza
Kitabu wa Korinto wa kwanza kilichoandikwa na Paulo kwenda katika barua ya kwanza ya Korinto kwenda kwa Wakorintho,
fungu lake ni la kwanza
Wakorintho wa kwanza 1
na mstari wake ni 10.
mstari wake wa 10 unasema mpaka 12, inanena vyema sana, hata ikienda 13 ndio bora zaidi.
Tutateremka na andiko hadi 12.
Maandiko inasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
Ikasema ikanena ikasema, basi ndugu, na si kwa jina, si jina lolote, bali ni kwa jina la Yesu Kristo,
kwamba nyote mnene mamoja,
kwamba wote tunene pamoja
wala pasiwe kwenu faraka,
na wala pasiwe kwenu faraga.
bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Basi watu wanaomuhitimu katika nia moja na faraja.
Kwa hivyo fungu la 11 linazidi kutufunulia katika Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 11, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na watu walio nyumbani mwa Kileo, ya kwamba iko fitina kwenu, iko fitina kwenu.
Likasema nini msemaji? Kwa maana ndugu zangu, ya kwamba nini? Ya kwamba nini? Iko fitina kwenu.
Sasa nafunua fitina za namna gani katika mstari wa 12 katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 12.
Teremka na andiko.
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mtu mwingine anasema mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa
mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, Na mimi ni wa Kefa.
Mwingine anasema mimi ni wa Kefa.
Na mwingine anasema mimi ni wa Kristo.
Na mwingine anasema mimi ni wa Kristo.
Ningetaka niulize swali hapa, mstari wa 3 mstari wa kwanza ndio endelee mtumishi.
Uliza swali.
Sasa Paulo baada ya kunena maneno haya ya fitina, na sio fitina ya mipaka ya shamba ama mtu kuchukua mali zako, lakini ilikuwa ni fitina ya kila mmoja kuchukua imani yake tofauti.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ndiye anauliza wakisema Yesu ni mmoja.
Aha. Aha.
Sasa ndiye anauliza katika fungu la 13 wa Korinto wa kwanza 1:13 mstari wa kwanza.
Aha. Kabla hujateremka ni kwamba watu wengine wanasema ya kwamba mimi ni wa Kefa, mimi ni wa, na mwingine anasema mimi ni wa Kristo.
Mwingine anasema mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa Paulo.
Mbona tuseme hivi? Teremka na andiko.
Sasa ndiye anauliza katika 13 mstari wa kwanza, je, Kristo amegawanyika?
Ehe.
Ndilo swali kwako na mimi.
Tuone ya kwamba je, Kristo ni mmoja ama Kristo ametawanyika? Tuone. Biblia ikanena ikasema nini? Ehe, mstari wa 13.
Twende mstari wa 13 ndio nimesoma.
Ehe. Kwa hivyo nataka tuendelee kusoma, tuone kitabu ni Yohana 17 mstari wake ni 11.
Kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wake wa 11.
Ehe.
Yesu ananena vizuri ya kwamba anaenda kwa Baba.
Akasema nini?
Inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini kwa hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini kwa hawa, ehe, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
ehe, kwa jina lako ulionipa ni walindao. Shetani anataka kubomoa umoja ambao ni umoja ulio kati ya Kristo na Bwana.
ili wacha nimalizia andiko, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Maliza andiko. Ili pia nao kwa umoja uwe kama sisi, ili hao wanafunzi wawe na umoja kama jinsi mimi Yesu na yeye Mungu tu pamoja. Kwa hivyo shetani anataka kubomoa umoja uliopo kati ya Kristo na uliopo kati ya Kristo na Mungu. Tuone kitabu ni Danieli 7.
Yaani kwa ajili ya msikilizaji, kabla tuende katika kitabu kingine, Yesu alipoanza safarini kwenda mbinguni, kila aliwaachia mitume, akaachia ulimwengu na wote waliokuwa pamoja naye.
Aha. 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 Aha.
Aliwaambia watu waishi katika umoja, yaani kuabudu imani na ubatizo Sasa tutaendelea kuangalia na kuchunguza kiundani hii kasumba ya kila mmoja kuna imani yake, kila mmoja kuna kuabudu kwake, kila mmoja kuna ubatizo wake.
Umoja. Umoja. Imani moja. Ubatizo ni mmoja. Aha. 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 Na kila mmoja kufanya nini?
Tutachimbua chimbua tuone ilitokea wapi.
Aha. Tuone ya kwamba mbona kila mmoja anaenda katika kanisa yake, mwingine Ijumaa, mwingine Sabato na mwingine Jumapili.
Tuko
Haya mambo tuyafunua.
na kuna wengine wanaenda Jumatano usiku, yani waabudu miungu na yani waabudu wenye Illuminati. Sema watch power.
Tutaona siku ya leo.
Maandiko yanasema tulikuwa
Tuende kutuone kwamba shetani hataki umoja huu. Kitabu ni Danieli 7 mstari wake 25.
Danieli 7, kitabu kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Danieli.
Aha.
Danieli 7
7 mstari wake ni 25.
mstari wake 25, yaani kubadilisha sheria za Mungu. Maandiko inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ikanena ikasema nini? Usikie atanena maneno yake kinywa ya aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wote aliye juu,
atawatoofisha watakatifu wote walio wakuu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
naye ataazimu kubadilisha nini?
Majira na sheria,
Atabadilisha majira na sheria.
yaani majira ndiyo tuseme ni siku na saa, ndio majira.
Aha, ndio majira.
Sasa na sheria pamoja, unajua ni amri 10 za Mungu.
Aha,
Ninaendelea kusema nikimalizia andiko, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nusu nyakati na nyakati mbili na nusu wakati.
endelea. Aha. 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 Hii ni maneno ambayo mimi mwalimu wa Biblia sitafunua sana, lakini kutakuwa na mwalimu ambaye atakuwa ni mwalimu wa unabii ambaye atakuja kufunua sana na kutuambia na kutuonyesha kiundani.
Kiundani.
Tuende kitabu cha Ezekieli 22 mstari wake ni 26.
Kitabu Ezekieli 22
Mstari wake 26.
mstari wako 26. Nikisoma Kiingereza inakuwa bora zaidi, sababu najua tafsiri nyingine ukisoma Kiswahili hawataelewa.
Aha, tusome kwa Kiingereza. Aha.
Ndio tuwaulize maswali matatu, sababu katika kitabu hicho nikupatia muktasari, kinaongea kuhusu imani, kikinena watu wanaitwa vile wanaabudu na viongozi katika makanisa mbalimbali.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo tutakupatia matunda na utaona matunda haya ya mti gani.
Aha.
Ezekieli 22:26, nasoma Kiingereza ndio nisome Kiswahili ndio itakuja Vyema zaidi.
Soma kwa Kiingereza.
Na Kiingereza nitasoma mstari wa kwanza nusu.
Aha. Aha.
Inasema ya kwamba
Ikanena ikasema,
her priests have violated my law.
aha, the priests have violated my law.
Kwa hivyo ukitazama utaona kwamba ni mti gani uko na watu wa jina hilo, ikiwa ni wao ndio wamebadilisha na kuharibu amri 10 za Mungu.
Aha. Aha. Majira.
Na tena upande mwingine, kama vile nakumbuka mtumishi nilipokuwa Muislamu, wao viongozi wao wanaitwa sheikh.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo hawa ineni kuhusu viongozi, haiongei kuhusu viongozi wa Waislamu, sababu Waislamu hawana priest, wako na sheikh.
Aha. Aha.
Na ukiangalia katika kanisa la Adventista halina priest, liko na pastors.
Aha. Aha.
Na ukiangalia katika kanisa za Pentecostal hazina priest, wako na pastor na bishops na reverend.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo sio wao wananenwa, anayenenwa sasa.
Aha. Lakini aha.
Utaangalia mwenye anaitwa priest ndio anasemwa.
Huyo ndiye ananenwa hapo.
Inasemaje sasa kwa Kiswahili? Ndio walibadilisha. Sikiza andiko Ezekiel 22 ukisoma 26.
Aha. Soma kwa Kiswahili. Aha.
Sasa kwa Kiswahili inasema ya kwamba makuhani wake wameiharibu sheria yangu,
Aha. Ikanena ikasema, makuhani wake wameiharibu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia unafiki vitu vyangu vitakatifu,
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
hawajaweka tofauti kati ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumika siku zote,
na vitu vya kutumika siku zote.
wala hawakuwafundisha watu kufafanua
Wala hawakuwafundisha watu kufafanua.
vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Aha. Hajawaonyesha watu kufafanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Yaani anakuambia njoo ulivyo hivyo, baada ya kumaliza kuabudu unaanzisha biashara pale kwa mlango.
Aha. Aha. Aha, yani
Yaani kwa njia nyingine, hata ungekuwa mganga unaanza kumfanyia mazingaombwe hapo kwa mlango, yeye hana shaka, sababu hataki kukufafanulia kilicho kibaya na kilicho kichafu.
aha. Hana shaka. Aha. Yaani anakualika tu, anakuambia njoo, njoo kuja fanya mambo yako hata kama ni machafu. Yaani endelea kuja kanisani na baadaye enda kuendelea kuuza pombe.
Na saa zingine bora sadaka.
Aha.
Inaendelea kusema mstari nikimalizia andiko, nao wamefumba macho yao.
Ikasema nini? Nao wamefumba macho yao.
Haya sasa ndio makosa makubwa zaidi, wasisiangalie sabato zangu,
Aha. Usikia, wamefunga macho yao na waangalie nini mtumishi? Waangalie nini?
sabato zangu,
Hawaangalii sabato yangu.
nami nimetiwa unajisi kati yao.
Nami Mungu nimewatia unajisi kati yao, ni kwa sababu wamefunga macho yao, wameanza siku zingine, wamefunga macho yao, wameacha sabato.
Yaani kumaanisha ya kwamba the priest wakifanya watu ndio wamekuwa shida kufumba watu, wamevalia miwani ambao ili ya kwamba wasifuate sabato ya Mungu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo si hao watu ndio wabaya, isipokuwa ni viongozi wao ndio wabaya, wameaminisha vitu ambavyo havimo ndani ya maandiko.
Aha. Kwa maana waambie yaliyo haki, hawaonyeshi ambaye yale yaliyo machafu na yale ambayo ni mazuri. Wanawaambia tu njooni. Wameanza kufunga. Nataka tuteremke na andiko kitabu ni Ufunuo 14 mstari wake na 7.
Ufunuo, kitabu ambacho kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu aliyekuwa ni Yohana aliyependwa na Yesu, mwenye hakukufa kama mitume mwingine, alikufa mauti ya kawaida.
Aha, Yohana. Aha. Aha.
Na ukumbuke katika kaburi ya Yohana ndipo mama Maria alizikwa, sababu Maria alikufa kabla ya Yohana ambayo Yesu alikuwa anampenda.
Aha. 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 Aha.
Hiyo najua wafahamu.
Kabisa.
Ulikuwa unasema Ufunuo 10 na ngapi?
Aha. Kwa Ufunuo 14 mstari wake na 7.
Ufunuo 14 mstari wake wa 7 ukisema kuhusu malaika wa kwanza ujumbe wake, Biblia inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ikasema nini? Ikasema nini? Ikasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu. Aha, kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu wa Mungu imefika.
Msujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Huyu ndiye Bwana aliyetoa Sabato, na ni huyu Bwana ambaye tunahubiri. Ehe, tuone ya kwamba huyu Bwana ambaye aliziumba mbingu na nchi, kuna jambo moja alifanya, akastarehe siku ya saba, akaunda kitu ambaye aliita Sabato. Sabato hii aliunda si kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya nani? Kitabu ni Marko 2.
Mariko 2 mstari wake 27 ndio inasema kwamba Sabato, yani kidogo wacha niulize nioje katika jambo hili ndio wataelewa vizuri.
Ehe. Ehe, mtumishi.
Mtumishi, nikikuuliza, watu wa hapa nimeona ni wapanzi wa nini?
Niulize. Ehe.
Mahindi ndio sana.
Wanapanda mahindi sana Na kuna ngano.
Na kuna ngano. Na kuna maharagwe.
Aha.
Na kuna cabbage pale, nimeona mpaka nyanya ng'ambo ile.
Aha.
Sasa niulize swali la kuhoji.
Uliza.
Unapopanda mahindi, unapanda mahindi ikule ama ule mahindi wewe?
Aha. Mimi napanda mahindi, mimi nile, bali si mahindi nile.
Kwa hivyo mahindi ichui kama inaliwa.
Aha.
Kwa hivyo mwenye anafahamu mahindi ni mtu.
Aha.
Sasa ndio hapa kuna fungu tunaenda kusoma kuhusu Sabato.
Na kwa sababu mahindi haijui ya kwamba mtu anaweza akanikula, lakini ni mimi binadamu ninayejua ya kwamba kabisa.
Yaani ni kama ndio ujue kwamba unafaa kula mahindi. Sasa na hapa Sabato vile ilikuja, Sabato ilikuja sio kwamba ikupumzike, lakini wewe upumzike Sabato, sababu ndio wewe, ndio maana ile andiko inasema ya kwamba akasema
Aha. Aha. Pumzike. Aha. Tusome kitabu ni Marko 2.
mstari wako 27, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Aha. Akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Swali la kuhoji. Kwa hivyo sasa faida Sabato ni faida kwa mtu gani?
Aha. Ni faida kwa mwanadamu.
Yaani mwanadamu haipumzike, sio Sabato imepumzike.
Aha.
Ndio ilifanya kwa ajili yako. Yaani kama vile ukiishi njaa, chakula akichulika akijui mahali kiko, lazima ukitafute ukile usife njaa.
Aha. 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 Kwa hivyo inabidi tutafute Sabato tupumzike, ni kwa manufaa yetu wenyewe. Basi swali, mbona tukawa na tofauti ya siku?
Na kabla uendelee katika hilo, tungetaka kufafanua hili zaidi, sababu wengi wanasema ya kwamba Sabato ni ya wanasabato wanaopumzika Sabato.
Aha. Fafanua. Aha. Aha.
Wacha tumuulize Yesu ili ya kwamba tusikie akisema Sabato ni ya watu wa Jumamosi ama ni wapumzika Sabato ama ni ya nani?
Aha.
Kitabu ni kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 8.
Kitabu Mathayo 12 mstari wake ni wa 8.
Biblia inasema, kwa maana mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo, ndiye Bwana wa Sabato.
Ikanena ikasema, kwa maana mwanadamu, aha, ndiye Bwana, ndiye Bwana wa Sabato.
Na hiyo sasa, kwa hivyo Sabato sio wana Sabato.
Aha. Aha.
Ikiwa Sabato ni ya nani?
Ikiwa Sabato na Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa njia nyingine Yesu ndiye Sabato.
Aha. Kwa hivyo ikiwa mtu ya kwamba ikiwa unampenda Yesu, ikiwa unasema ya kwamba namtumainia Mungu, ya kwamba mimi namheshimu Yesu, imebidi uende ukapumzike siku ya Sabato.
Amina sana. Tulikuwa tunaenda wapi?
Twende kitabu ni Methali 14 mstari wake ni 12.
Methali 14 mstari wake 12.
Biblia ikanena ikasema nini?
14 mstari 12, kuna njia ionekanayo.
Aha.
Wacha nisome.
Kuna njia wana wa Mungu ionekanayo.
Ngoja nisome, nimefika.
Aha.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni
Usikie watu wa eneo hili, kuna njia ambayo inaonekana ni sawa machoni pa nani?
pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia za mauti.
Pa mtu. Lakini mwisho wa njia hiyo itakuwa ni njia ya mauti, itakuwa ni njia ya kilio. Kitabu teremke ni Isaia 48 mstari wake ni 13. Kuna njia ambayo tunaienenda, kuna masabato ambayo tunaienenda, na ni njia ambayo inaonekana ni bora, lakini mwisho wake ni mauti.
Isaya, kitabu ni Isaya, Isaya 44,
48, 58
Isaya 58 mstari wake wa 13 ikisema ya kwamba kuhusu Sabato inapeana agizo na atakayevunja itakuwa ni hatia mbele ya Mungu.
ikanena ikasema nini? Aha. Wacha tuone agizo hili ni nini.
Kitabu kilichoandikwa mwaka wa 538 BC kabla ya Yesu inanena Isaya 58:13, kama ukigeuza mguu wako
Aha. Aha. Na kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
na usifanye anasa siku ya utakatifu wangu,
Ukiita Sabato siku ya furaha
na ukiita Sabato siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
na siku ya Bwana ya utakatifu yenye heshima,
ukiitunza
na ukitunza, sikia ahadi ambayo tunapewa hapa, na ukitunza Sabato
kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kuyatafuta kupendezayo siku hii ya Sabato,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kusema maneno yako mwenyewe.
Yaani kwa mfano maneno yanayopendeza, mtu atasema ya kwamba anaenda kazini, mwingine atasema anaenda kuanasa, mwingine Atasema anaenda kukunywa pombe, kwenda kujifurahisha katika hali hiyo.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo hata ingawa unakunywa, usikunywe siku ya Sabato.
Aha. Aha. Kwa maana Mungu anatupa ahadi hapa. Anasema nini? Teremka na andiko.
Ile fungu la 14 inasema ya kwamba ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
Aha. Aha. Ndipo aha, katika Bwana nami nitakupandisha. Aha.
nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako.
Aha. Aha. Basi tumeona hii Sabato ambayo Mungu anatupa ahadi, anatupa ahadi ya sisi kuwa wakuu duniani tunapoichunga. Tuone Sabato hii inatokana na wapi? Tuende kitabu ni Kutoka. Kitabu Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Kitabu ni Kutoka, kitabu ambacho kilichoandikwa na Musa, ambapo penye tunakutana na amri 10 za Mungu, yaani ni 20 mstari wa 8.
Aha. Asake tuanze pale, tuanze na Kutoka 11 mstari wake ni 26.
Kitabu ni Kutoka 11 mstari wako 26.
Aha.
Kitabu cha Kutoka mstari wako 26.
Biblia ikanena ikasema nini?
Kitabu 11 mlichafika hapo mstari wa 26, sema ilikuwa ujumbe ni gani ndio tutafute.
Inasema ya kwamba siku sita fanya kazi. Ni 20, kitabu ni 11.
11 sio hiyo.
Aha.
Ikisema siku sita fanya kazi, lakini wacha nikusomee inasema 10 siku sita fanya kazi.
Kwa hivyo tuende ile 20 mstari wake. Tuende mambo ya Walawi.
Wacha mambo ya Walawi kwanza nisome hiyo.
Aha.
Wacha nikusomee yenye nasema kwamba siku sita fanya kazi na usipofanya, ukifanya siku ya saba na wawa.
Aha. Kabisa. Kwa hivyo soma.
Hiyo inamaanisha inapatikana katika kitabu cha Kutoka 31 fungu la 15.
Kabisa, kabisa.
Biblia inasema
Biblia ikanena ikasema nini?
kazi itafanyika siku sita. Nafikiri ndio ilikuwa unatafuta.
Aha, soma.
Kazi itafanyika siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Kazi itafanyika siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato
Kwa kila mtu yeyote atakayefanya kazi siku ya Sabato
hakika atawawa.
hakika atauawa. Hii ni amri ambayo wana wa Israeli walikuwa wamepewa siku zile za Musa. Ni kwa sababu agizo hili lilikuwa linatoka kwa Bwana, ilikuwa inatoka katika amri 10. Tuone kitabu ni hiyo Kutoka 20 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Hiyo ndiyo amri ya nne katika maandiko matakatifu.
Aha.
Hata ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati 5 pia hiyo amri inapatikana pale.
Aha.
Biblia ya Mungu inasema
Ikanena ikasema nini?
inasema mstari wa 8 kitabu cha Kutoka, ikumbuke mpaka 11 ndio hiyo amri imetangazwa.
Tunateremka hadi 11. Aha, teremka na andiko.
Inaanza mstari wa 8 ikieleza, ikumbuke siku ya Sabato itakaze,
Aha. Ikumbuke siku ya Sabato itakaze.
siku sita fanya kazi,
Kwa siku usitafanya kazi zako, utende mambo yako yote.
utende mambo yako yote. Mstari wa 10 naendelea kuelezea, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
Aha. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote
yaani wewe mzazi, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mchakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya nyumba ya mlango yako.
wewe mzazi, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mchakazi wako, wala nini. Aha. Kwa hivyo hii ni siku ambayo ni muhimu sana, siku ambaye wanasema ya kwamba fanya kazi zako, wafanya kazi zako zote kwa siku sita, lakini siku ya saba ni siku ambayo ni takatifu, ambayo ni siku ambaye unafaa kustarehe.
Mstari wa 11 inazidi kufafanua zaidi, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari, alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, lakini akastarehe siku ya saba, siku ya saba.
Aha. Inafafanua, nasema neno, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, lakini alistarehe siku gani? Siku ya saba.
Kwa hivyo nasi anatuagiza, kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Aha. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kumbe siku ya saba ambayo Mungu alistarehe inaitwa Sabato.
Tuone sasa Ezekieli 20 mstari wake ni 12. Tuone
Ezekieli 20 mstari wake wa 12. Hata hiyo statement inapatikana katika mstari wa 20, lakini 12 ni bora zaidi. Inasema namna gani?
Tusome pale.
Tena naliwapa sabato zangu
Na tena naliwapa sabato zangu.
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
Kumbe sabato ni ishara kati ya Mungu na sisi wanadamu.
wapate kujua ya kuwa mimi
Niwapate kujua kuwa mimi
Bwana ndimi niwatakasaye.
Bwana, mimi ndiyo atakazae. Nataka teremke, kitabu ni Mathayo. Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17, yani kinachosema ya kwamba yoyote atakayebadilisha na kuwafundisha wengine jinsi hiyo haita. Wacha tusikize. Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Ikasema nini? Yesu anasema ya kwamba mimi sikukuja kulitangua Torati au manabii.
Au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Sikuja kulitangua bali kuitimiza.
Kutimiliza. Fungu la 18, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukuta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Biblia itabaki kusimama hadi hilo iweze kufanya nini? Hadi iweze kutimia. Basi watu wa eneo hili nawaambia kwamba Yesu mwenyewe hakulitangua Torati, bali Yesu mwenyewe alienenda katika Sabato. Tuone Sabato ni siku ipi? Tuone kitabu ni Luka, mstari wake ni tuanzia 53.
23. Tukianzia 53 itakuwa bora zaidi, lakini wewe ukienda kusoma nyumbani utaanzia mstari wa 50 ndio utapata mtiririko wa maneno hayo. Maandiko inasema Luka 23 mstari wa 53.
Teremka na andiko.
Lakini kabla tusome hili tungetaka kuwapatia historia kidogo ndio wataelewa ya kwamba kila mmoja anajua ya kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa na akazikwa siku hiyo. Sasa hapa inayonena kuhusu kufa na kuzikwa kwa Yesu na siku ya alipozikwa, sasa siku inayofuata ndiyo inaitwa Sabato.
Kabisa.
Kitabu cha Luka 23 mstari wake ni wa 53 mpaka 54, Biblia inasema akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Biblia ikanena ikasema nini? Akauzusha akauzinda tanga ya kitani,
akauweka katika kaburi lililochongwa
akauweka katika kaburi lililochongwa.
mwambani, ambalo alichalazwa mtu bado ndani yake.
Endelea.
Fungu la 54, na siku ile na siku ile na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile, na siku ile, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato, na Sabato, na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo siku ambayo Yesu alikufa ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ilikuwa ni karibu kuingia.
Asante sana.
Kwa hivyo siku ya maandalio ni siku gani?
Ni Ijumaa.
Ni Ijumaa. Kwa hivyo watu wengi wanajiuliza kwamba hii siku ilikuwa ni siku ya maandalio, na siku ya maandalio inayofuata ni siku gani?
Ni Jumamosi ambayo ni Sabato.
Na ambayo ni Sabato. Na siku ambayo inafuata ni siku gani?
Maandiko inasema ni siku ya kwanza ya Ijumaa ambayo ni Jumapili.
Luka 24 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema, lakini Mathayo 28 mstari wa kwanza inakuwa bora zaidi.
Tusome hiyo.
Mathayo 28 mstari wa kwanza inasema, hata Sabato ilipokwisha,
Ikasema nini? Na hata Sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma ambayo ilikuwa ni lini? Ni Jumapili.
Jumapili
Na pale walipofika pale hawakumpata Yesu, kwa kuwa Yesu alikuwa amefufuka.
alikuwa tayari ameshafufuka.
Kwa hivyo swali ambayo ni swali la kuoji, tunajiuliza kwamba siku hizi ambayo tunasema ya kwamba unajua Mungu aliumba akasema ya kwamba siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza mwaka wa kwanza nini? Mwaka wa kwanza.
Yaani Mungu katika maumbile, ukisoma Mwanzo 1:1 inasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne mpaka siku ya saba.
Inasema nini? Siku ya pili, ya tatu, ya sita.
Sasa alipohesabu jinsi hiyo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kuendelea. Kwa hivyo hizi siku unasikia kwamba kuna Jumapili, kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi. Ziliitwa majina na mwanadamu.
Sababu ukisoma katika Mwanzo 1:27, mwanadamu aliamrishwa ili ya kwamba awaite viumbe majina. Kwa hivyo Mungu alipoumba simba alimuumba kama mnyama, akampatia jina simba, lakini alipewa na Adamu aliyepewa nafasi ya kuita. Alipoumba umbwa hakuita umbwa, aliumba mnyama, Adamu akaita umbwa. Na vile alipoumba siku ya kwanza Mungu hakuita, lakini mtu Adamu akapeana siku masiku majina yao.
Akasema, yaani Mungu akaanzisha Sabato siku ya saba mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza akaanzisha Sabato, akapumzika siku. Kwa hivyo Mungu alikuwa anasema ya kwamba siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya Jumapili, lakini sasa Jumapili ilitokana na miungu
Miungu ya Kibabeli ndio hiyo.
za Kiroma. Ya kwanza ya kwamba Mungu wa kwanza ambaye ilikuwa ni siku ya kwanza alikuwa anaitwa Solis, ambaye alikuwa ni miungu Sun God. Alafu wa pili alikuwa anaitwa Lunae, ambaye alikuwa ni God of War, God Moon. Hizo ni majina ambayo ilikuwa inatokana na miungu za Kirumi.
Yaani hata Saturday inamaanisha ya kwamba Satan God.
Satan God ilikuwa inatokana na miungu za hivyo ndizo majina ya siku.
Yeah. Miungu ya kimapepo.
Alafu kwa hivyo kwa Kiswahili tukakuja tukaita ya kwamba Jumapili, Jumatatu, Jumanne.
Yaani inaitwa tafsiri.
Tukakuja tukatafsiri kwa Kiswahili. Sasa swali ambayo sisi Wakristo ambao tunampenda Yesu tumeona kwamba ni Jumamosi. Je, Waislamu wanakataa?
Tumalize. Waislamu kulingana na kitabu ambayo tunaita inaitwa Qurani ya Bariwan 16:124 wanasema ya kwamba Sabato ni Jumamosi.
Aha. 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 Aha.
Qurani inakubali. Na ukisoma katika Catechism ambayo ni ya wenzetu wa Katoliki, ukisoma tafsiri ya mwaka 1954 ukurasa wa 77 inasema ya kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato, Jumamosi ndio Sabato, inakubali hivyo.
Aha.
Na wanasema ya kwamba wao ndio waliobadilisha. Ukiwa na hoja zaidi ya hapo, utakuja hapa ulizie, tukufunulie zaidi kutoka kwa maandiko na vitabu, sababu tumebeba na magunia.
Kwa hivyo wana wa eneo hili tunafungia hapo siku ya leo ni kwa sababu ya muda, lakini nawaambieni ya kwamba ikiwa una swali, ikiwa wewe ni Muislamu, kuja na Quran na ukuja na translated Quran, tutakufungulia Quran. Ikiwa wewe unasema ya kwamba wewe ni yule ambaye ni wa Katoliki, kuja na the catechism, the inaitwa nini? So Catechism, tutakufungulia ukurasa.
Catechism hiyo.
Na wewe kama unaamini Biblia na ulete ule Biblia wako kwa ule mtu ambaye unaendanga kanisa yote ile, kuja na Biblia yako, tutakuonyesha Sabato.
Na ile Biblia yao, ile Biblia yao.
Kwa hivyo
Yaani kilicho cha muhimu sisi tukiwa hapa hatuna matatizo kuulizwa swali lolote, liwe ni la kimsingi, liwe sio la kimsingi.
tutajaribu sana kujibu kulingana na maandiko.
Na ukumbuke sio maswali yote tunajibu. Kwa nini? Hebu nisomee kitabu. Kwa sababu kuna swali unaweza ukauliza ambalo halina majibu. Nisomee Tito 3:9. Sio yote tunajibu. Lazima uulize swali ambalo linachenga watu.
Kitabu ni Tito 3 mstari wake ni wa 9.
Tito 3:9. Tukiandaa mama Esther mahali popote huko, njooni mbele. Tukimaliza unaingia katika kipindi direct, sababu
Biblia ikanena kwa kunishangaza, ikanena ikasema hivi mtumishi, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
inasemaje? Sio yote tunajibu. Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magofi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida, hayana maana. Kwa hivyo ukiuliza swali la upuzi, maandiko yanatukataza, mimi siwezi jibu. Na katika mapishano siwezi bishana sababu Biblia inanikataza. Ukiuliza swali la kimsingi lenye litakuchenga, lichenge watu wa maeneo haya, lichenge imani yako kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, tutajibu. Na unapouliza, uulize kulingana na, hebu soma kitabu cha Methali 18:13. Usikie jinsi ya kuuliza.
Kitabu
Methali 18:13. Mama Esther njoo mbele.
13 Biblia ikasema ikanena, yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye ajibuye kabla hajasikia
ni upumbavu aibu kwake.
ni upumbavu na aibu kwake. Kwa hivyo unapokuja kuuliza ama kuoji kitu, kuoji hoja fulani, ukuje kuoji kitu kuna ushahidi, lakini ukioji vibaya utaona inakuwa ni upumbavu na aibu kwako. Na hii hakika ukija hapa, Mungu akusaidie ukuje ukiwa umejiami kwa maandiko, sio kusema tu kwa mdomo, sababu hatuwezi kuweka ubongo wako kwa meza tusome. Sisi tunaamini vitabu, kile tunasoma kwa maandiko ndio tunajibu. Mungu awabariki sana.
Na hiyo ndio kweli ambayo tulileta eneo hili.
Omba mtumishi wa Mungu.
Kwa hivyo hata niombe nikimkaribisha Mama Esther aendelee na kipindi kingine, kwa sababu naona hali ya anga.
Haiwezi tupa muda wa wimbo. Kwa hivyo na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa umenitumia kama chombo. Asante Mwenyezi Mungu kwa watu wa eneo hili ambalo wamesikia kweli kweli ambayo ulisema ya kwamba tulihubiri he Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wote. Endelea kuwaongoza Mwenyezi Mungu ili waweze kuelewa yale ambayo yameandikwa katika maandiko. Mama Esther anapoingia kufunza kwa kipindi cha afya, Mwenyezi Mungu mtumie kama chombo. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amina, amina sana, amina sana. Karibu sana Mama Esther. Kwa hivyo wenzetu mnaotutazama na mkitusikiza kutoka nchi za mbali, hapa tuko katika mji unaitwaje hii lugha yenu najua nasema?
Siriat.
Inaitwa Siriat. Hapa ndio tuko, wamepakana na Wasamburu na wengine hapa, hii inaitwaje hii? Ya kina Moi wanahitaji hii? Baringo. Na hapa tuko katika Laikipia County. Mahali popote ulipo tunakukaribisha katika moyo mkunjufu usikize na kufuatilia neno la Mungu, sababu ndiyo njia, ukweli na uzima. Karibu sana mama katika kipindi. Mungu akubariki na kuongoza.
Watu wa Mungu hamjambo. Ninaamini ya kwamba tumeweza kuendelea na kusikia mahubiri haya ambayo yanavutia. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ama Yesu mwenyewe aliweza kuagiza ya kwamba enendeni na mkatoe ujumbe huu kwa kila taifa, kila lugha na watu wote ulimwenguni. Ni kwa sababu Mungu anatupenda. Ni kwa sababu Mungu wetu alituumba kwa mfano wake. Kwa hivyo tunapoendelea na wakaribisheni mjisikie huru. Kwa hivyo wapendwa, jana tuliweza kujifunza juu ya maji na tukaona maji ni sehemu moja ambaye Yesu mwenyewe aliweza kusimama na akasema na akaitana akisema ya kwamba mtu yeyote anayeishi kiu aje kwangu na nitampa maji ya uzima. Tuliweza kuona hakika Mungu alitenda maajabu kwa sababu katika uumbaji. Naye Mungu alituumbia maji hii. Kwa muda mrefu tumeweza kuhangaika wakati wa kiangazi. Ng'ombe, mbuzi, kila wanyama wote na hata wanadamu wanapokosa maji kila mmoja anahangaika. Hivyo ninasema ya kwamba tunapoendelea na kujifunza juu ya maji, hakika maji inatoa huduma kubwa katika nyumbani mwetu. Na tuombe. Mungu na Baba wetu unayeishi milele sote, tunakushukuru maana mapenzi yako tunaona inatendeka. Wakati huu mvua inataka kunyesha. Kwa hivyo Mungu wetu, ninaomba ni baraka yako. Naomba ni katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amen. Amen. Haya. Jana tuliweza kuona juu ya mvua maji, na tunapotazama hakika maji inafanya sehemu kubwa katika manyumba yetu ama nyumbani kwetu. Hatuwezi kupika chakula bila maji, hatuwezi kutembea bila kuoga na maji, hatuwezi fanya chochote kile pasipo maji. Magonjwa mengi yanaletwa na ukosefu wa maji. Tusipokunywa maji, hakika magonjwa inatupata. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu maji ni 70% kwa mwili wa mtu, na damu ni kiwango fulani, na tunaambiwa ya kwamba damu haiwezi kutembea vizuri isipokuwa na maji ya kuosha, ya kusafisha, ya kuosha figo, ini, Na hata mwili ambayo mwili huchukua hewa nzuri. Tunajua mtu anapooga anakuwa na afya nzuri, hata mwili wake unaonekana safi. Kwa hakika watu wa Mungu tunajua ya kwamba matumizi ya maji, Mungu wetu anatuambia tuweze kutumia maji hata kwa nyumbani, kuosha vyombo na hata kutengeneza nyumba. Tunajua katika mazingira mbaya magonjwa mengi ukita mizizi na huanza kutuambukiza. Hivyo tunaambiwa ya kwamba na neno la Mungu ya kwamba tuweze kutumia maji kwa bidii, kwa sababu tuliona ya kwamba maji hata kwa akili yako isipokuwa na maji huwezi kumbuka, huwezi fikiri vizuri na hata kunena. Hata mtu anapolia atapatwa na upungufu wa machozi kwa sababu hana maji. Hivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kutumia maji. Hiyo nilikuwa nimeshataja jana. Leo nitataja maji kwa uponyaji. Mtu akiungua ama akichomeka, anapokuwa anasikia uchungu ya moto, mara moja chukua maji yako baridi na umwagilie. Kama ni mguu usimamishe kwa karai ambayo iko na maji baridi. Ikizidi kuwa joto, mwaka hiyo uweke ingine mpaka wakati uchungu utakapoisha kwa mwili wake. Na itakapoisha hiyo kinonda haitachipuka. Ni kwa sababu umeweza kuweka maji papo hapo, na mwili hatatoa maji yale ambayo yametumika kuja kuipoesha. Maji ikitolewa kwa mwili ya kupoesha machungu ya moto, utaona ya kwamba mwili huo utaanza kufura na kufura, na ile iko ndani yake ni maji. Lakini ukiweka maji baridi haitatoa maji, itakuwa tu inapoa na ngozi yake itaanza kupona na haitaonekana alama. Pia mtu akiwa anaumwa na kichwa, badala ya kwenda kununua dawa haraka, kitu chake cha kwanza afanye ni kukunywa maji glasi moja. Baada ya dakika 10 akunywa maji zingine ya glasi moja, iwe glasi mbili. Ikifikia hata tatu, huyo mtu hatasikia uchungu wa kichwa, atakuwa amepona na kupona kabisa. Labda tu kama ilikuwa ni malaria ama ugonjwa ingine. Ni kwa sababu kuna magonjwa zingine tunasikia ama inatuuma ni kwa sababu tumekosa kunywa maji. Hasa sana sana kichwa. Watu wengi wanasema naumwa na kichwa, na akienda kunywa maji yeye atapona na atakuwa huru na ugonjwa wa kichwa. Tena niseme hivi, mtu ukisikia mwili wako si nzuri, unaweza chemsha maji na ujifunikie, hata kama matawi ya eucalyptus hayuko, ujifunikie maji. Na si hiyo tu, ukunywe maji moto wakati unaposikia homa. Na unapokazwa sana, uweze kutafuta kitambaa ya kwanza, alafu utafute kitambaa ya pili, alafu utafute kitambaa ya tatu. Kisha wakati umeshatoa vitambaa tatu, uanze kuizungusha kwa shingo lako kitambaa kavu ambaye haina maji. La pili, utumbukize maji moto na uweze kufuatisha ile kitambaa ya kwanza. Ukisikia bado inakuchoma, utafute kitambaa ingine, kisha ufunike, kisha uzungushe kwa shingo lako. Baadaye utoe ile kitambaa ya tatu ukaizungusha tena juu yake, ili iweze kupeleka, isipeleke baridi ndani ya kitambaa ile yenye iko maji moto. Na hapo hapo utakuwa umejitibu kwa homa ambayo imekukaza katika koo lako. Utasikia huru ukifanya hivyo. Pia unapoumwa, unaposikia umechoma na kitu wakati wa baridi, mtu anasema nimechoma, nimesikia kitu katika kifuani mwangu. Unaweza fanya mambo mawili ili uweze kutoa baridi ambayo imekuingia.
Na ile utafanya, utachukua kathermos ya 2 liters ama 1 liter na uchemshe maji, kisha umwage kwa hiyo thermos yako na uifunike, uifunge vizuri na kifuniko chake. Alafu unaanza sasa kuiweka karibu na wewe. Kama ni wakati wa kulala, ulale na hiyo thermos yako na uchunge usichomeke tu. Hiyo moto ama hiyo maji itaingia kwa mwili wako na itatoa baridi yote ambayo ingekusumbua, mwisho wake inakuwa lemonia. Tena kama umesikia baridi sana kwa mguu yako, unaweza chemsha maji alafu ipoeshe kidogo, ila ukiingiza mguu wako hautachomeka. Uingize sasa kwa mguu yako na usimame na ujifunikie, na itatoa pia baridi ambayo imekuingia kupitia kwa miguu yako. Tunaona hakika Mungu wetu anatupenda na anataka tuweze kujua mambo haya, kwa sababu tunaweza patwa na magonjwa kama haya na huenda hatuna hata pesa ya kuendea hospitali, ama uko mbali, ama ni usiku wa manane, huenda hata mvua inanyesha, hata kutembea peke yake hakuna, haiwezekani. Lakini Mungu anasema ya kwamba nimewapa maji haya iwe ya matumizi, muweze kutumia na muweze kujitibu nayo. Ninasema kwa sababu watu wengi unasikia wakati wa baridi wanakohoa. Ninakwambia ikifika jioni, tafuta kitambaa chako na uchemshe maji yako, kisha utumbukize hiyo kitambaa na utafute kitambaa kingine na uweke katika kifua chako ili iweze kukuletea joto na utapona kwa jina la Yesu. Unajua Yesu alipokuwa katika ulimwengu aliweza kuwatibu watu pasipo kuwadunga sindano ama madawa ya kumeza. Lakini tunaona ya kwamba yeye alivitumia vitu ambayo ni ya asili. Bartimayo aliponywa mpaka akaona, kwa sababu tu Yesu alichukua mchanga na akatemea mate na akampaka macho yake na akaambiwa enda mtoni ukaoshe. Bartimayo na aliona. Kisha yule mtu ambaye alilala katika Bethsaida miaka 38, Yesu akamwambia ni nini unataka kupona? Akasema, badala ya kusema nataka kupona, akaanza statement kubwa akisema hakuna mtu ya kunitoa niingie majini. Ninapojaribu kujikokota nakuta mtu mwingine ametangulia katika birika, na hapo sina mtu ya kunisaidia. Yesu akamwambia, simama na ubebe godoro lako, kwa sababu Mungu ana uwezo. Hivyo hata na sisi tunapofanya hayo yote nimesema, usifanye tu, lakini uweze kujiweka mguuni pa Mungu, uombe Mungu ya kwamba nimegonjeka na ninataka kutumia maji haya, ili Mungu aweze kubariki maji hayo na utapona. Hapa dada yangu ameleta tawi hili. Hii tawi ya eucalyptus hii ni dawa pekee. Ikiwa ndani, ikiwa karibu na wewe, ujue hakika uko na daktari ndani ya nyumba yako. Kwa sababu hii unaiweza kuchemsha unaposikia homa ama kifua, unaweza chemsha unakunywa, unaweza chemsha unajifunikia, unaweza chemsha na hata ufungie mahali ambayo unaumwa. Hii ni dawa, na hata inatengenezwa mpaka inatoa dawa ambayo inaitwa eucalyptus oil. Kama unapata hiyo pia bado ni dawa, na miti mingine. Ninapoendelea kusema, ninasema kwa hakika Mungu alituumba na kutupa.
Na pia na mũtĩ ũyũ wa eucalyptus wĩna ndawa ya gũteithia andũ mũno makĩria, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wacina makara, makara mau nĩ ũgũcoka ũmathĩe na ũcoke ũmahĩhie oro ta ũrĩa Mahĩhie na thaburia yaku, na ũcoke warĩkia kũmahĩhia ndagĩka 15, ũcoke wethe handũ hega wĩkĩre. Marĩkia kũhora, akorwo nĩ mũndũ mũrwaru wĩna kĩronda, ona akorwo nĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa ndĩra, ũmuohe wega, ũmuohe wega na gatambaya. No ningĩ kĩrĩa ngũmũria, Mwathani ateithia tũkorwo tũgĩũka haha, nĩ tũkũmuonereria ũrĩa makara mau mohaga kĩronda, ona kũnyua nĩ manyuagwo. Nĩ ũkũnyua mũndũ ena ngasi, ona mũndũ mũrwaru ironda cia nda nĩ ekũnyua. Na ningĩ ona mũndũ angĩrũmwo nĩ nyoka, angĩnyua betũrũri, angĩnyua poison oro yothe, na Ngai nĩ egũgũteithia. Nĩ ũgwĩka first aid kabla hujaenda hospitali, nĩ ũkũbaidika. Rĩu Ngai witũ amũrathime. Mũtĩ ũyũ wa eucalyptus wĩna ndawa ya aina nyingĩ, koguo nĩ Ngai witũ amũrathime, amũrathime na mũthiĩ mwĩke ũguo manyũmba-inĩ manyu, na Ngai nĩ ekũmũhe mĩbango mĩega.
Asante sana, naamini ya kwamba mmeweza kuelewa katika lugha yenu sana. Hii dawa, hii mti ni dawa ya pekee. Mahali amezungumzia juu ya makaa, ni hakika ni dawa ya pekee. Inatoa sumu yoyote ndani ya mwili ya mwanadamu. Hata kama umekunywa hizi madawa ya deep, umekunywa sumu yoyote, mtu akisha kunywa sumu yoyote anakorokewa na anakunywa na anapona. Hata nyoka inapokuuma, wacha nikwambie, kabla hujafika hospitali, kitu cha kwanza ni uchukue hiyo makaa na uiweke kwa kitambaa, kisha uweze kufungia mahali ambao umeumwa na nyoka ama umbwa ama chochote kile, ili iweze kutoa sumu katika mwili wako. Ni kwa sababu hii kitu imeumbwa na kwa sababu inaactivatiwa, imekaangwa kwa moto. Kama ingewezekana tungeleta ili tuweze kuwaonyesha, kwa sababu ombi letu sana na ombi la Mungu ni kwamba watu wa Mungu waweze kuwa na afya nzuri. Tunapojifunza afya nzuri, Mungu wetu anahitaji tuweze kujua vitu ambayo tunaweza kujisaidia nayo hata kabla hatujafika hospitalini. Maji pia unaweza kujifunika kama uko, unaweza kujifunikia maji ambayo imewekwa kwa besheni, unafunikwa vizuri na blanketi na kitambaa kwa dakika 45. Kama ulikuwa na ugonjwa yoyote katika mwili wako, hakika utapona kwa jina la Yesu. Ni maji tu, lakini itatoa jasho, utafunikwa mpaka utoe jasho, na hivyo jasho inapotoka, sumu ambayo ilikuwa kwa damu yako inatoka na unaishi vizuri. Hivyo tunapoongea juu ya maji, hakika tuweze kunywa maji ili iweze kutusaidia. Hata unapoona mtu yula haogi, yula haoshi mablangeti, haoshi nguo zake, unapata yeye mwili wake imeparara na hata anakuwa na harufu ingine mbaya. Lakini maji ni dawa ambaye Mungu mwenyewe alituumbia, na katika sehemu kubwa ulimwenguni watu hawanunui maji. Mungu anatupea maji kama saa hii mvua inanyesha. Mungu akatupea pia tuweze kuchimba visima na tuweze kuchota maji pale, kwa sababu Mungu wetu ni wa ajabu. Zamani zile kabla watu hawajachimba visima ama kisima, maji ilikuwa ikiendewa mbali sana. Watu walikuwa wanatembea karibu kilomita 10 wakitafuta maji. Lakini siku moja Mungu akatoa wimbo fulani. Watu wakaimba na kuimba wakifurahia sherehe yao, lakini kumbe walikuwa wanatabiri Kitu ambaye kitawasaidia baadaye. Tumefundishwa juu ya unabii, lakini kuna unabii ingine ulitolewa ambayo ilituletea maji. Tunaona kwa wakati huu kila mtu kwa kama anaweza ana kisima chake kwa karibu na mlango wake. Ni ulitabiriwa na watu rika ya Sawe wakiimba wakisema ya kwamba tunailima, tunaichimba kisima. Kwa hakika tunajua ya kwamba kumbe kila neno ambaye Mungu ametoa haiendi bure. Na Mungu katika kutabiri kwake anatumia njia nyingi. Hivyo inaposemekana unabii usione kana kwamba ni ya watu fulani ama ni kitu tu hivi. Mungu alitumia watu ambao hawakujua Mungu kwa hata kwa wimbo, wengine hata kwa kuzungumzia tu, kuzungumza neno fulani. Ama mtoto anapokuwa kaidi, mzazi wake anakasema jambo na hiyo kitu kilitendeka. Tunapoona tukibebwa na pikipiki, kuna mtu alitabiri na akatukana mtoto wake akamwambia, ona huyu mtoto mkaidi, hata uende ubebwe na kiroboto. Mtoto naye akakimbia, kila mtu hata yule alisikia akasema ati kiroboto anabeba watu. Lakini wakati huu tunabebwa na pikipiki watu wanne, kwa sababu kumbe ilikuwa ni kitu kidogo, ni gari ndogo, haiko kubwa. Naye Mungu akafananisha na kiroboto. Na mwingine tena akatukana mtoto wake akiambia ya kwamba kwa sababu wewe hutaki kusikia, ninapokuita uitiki. Ninasema hakika, hebu ndege ile ambayo inalia kwa sauti yake ya pekee, siwezi jua kwa Kiswahili. Akasema hebu isimame kwa masikio yako ili uweze kusikia sauti hiyo. Kwa kweli tunasema ya kwamba tonona na ngiptildilita kwa kurtia muna mioyo. Eti ndege hiyo ambaye ni ndege mkatili aweze kusimama kwa masikio yako na aweze kuita ule mrembo ambaye yako katika kuzimu. Na wakati huu nawaambia ya kwamba simu inalia na unaona kila mtu anakimbilia simu yake. Na ile sauti mtu Mungu alisema, ile mtu alisema ni sauti hiyo ambayo simu inatoa, na kila mmoja unaona anaweka simu yake kwa masikio. Wapendwa, mambo haya ni mambo mazuri. Tuweze kusikia kwa majuma haya. Hebu muweze kusikia, mtapata mengi ambaye Mungu ameandaa kwenu, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba enendeni kote na muhubiri injili hii. Mwisho nitamaliza kwa kusema hivi. Kitabu ya Ufunuo 14 mstari wake ni 6. Ufunuo 14 mstari wake 6. Nani anasoma Biblia? Ufunuo 14 mstari wake 6.
Ufunuo 14 1 2. Ufunuo 14 mstari wake wa 6, maandiko matakatifu yanasema,
Maandiko yanasema,
kisha nikaona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu
akiruka katikati ya mbingu,
mwenye injili ya milele
mwenye injili wa milele,
awahubirio hao wakaao juu ya nchi,
awahubirie hao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila na lugha
na kila taifa na kila lugha na jamaa.
na jamaa.
Tunaona ya kwamba mahubiri haya inapotolewa si kwa lugha fulani, lakini ni kote ulimwengu. Kwa ajili Mungu alisema ya kwamba nikaona malaika ikivaa ikiruka katikati ya mbingu, akiwa na injili wa milele, akiwahubiria watu wote, werevu kwa wafupi, wanene kwa wabamba. Akasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake umefika. Katika mstari wa 7 inamaanisha ya kwamba
Nisome
soma.
Mstari wa 7, Ufunuo 14 mstari wa 7, Biblia inazidi kusema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Biblia inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Mungu mwenyewe akatangaza ya kwamba muweze kuhubiri na tuweze kumcha Mungu huyu, si mwanadamu, si wakubwa, si wafalme wa nchi. Akasema ya kwamba muweze kumsujudu Mungu huyu kwa sababu muda umeisha na miaka zinazidi kusongea kuelekea mwisho ukingo wa ulimwengu. Hebu wapendwa, Mungu aweze kuwabariki. Tunapoendelea na mafundisho ya afya, Mungu atatusaidia tuweze kuelewa. Ninaomba na tuombe. Mungu na Baba wetu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na ukaumba na ukaitengeneza kwa mkono wako. Ni asante kwa nafasi hii ambayo umetupa, mvua umeweza kusimamisha mpaka umeweza kututumia tutoe ujumbe huu wa malaika watatu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya andiko matakatifu. Utusaidie, Roho yako Mtakatifu awe kiongozi wetu ili tuweze kuelewa mambo haya na mwisho tuweze kukubalika katika ufalme wako. Ninaomba ni katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen, amen. Sana mambo yake ambayo inatusaidia tuweze kukua kiroho, kukua kimwili na hata kiakili. Tumeweza kujifunza mambo matatu leo. Ni jambo la tatu leo. Mambo mawili tumeweza kujifunza ambayo ilikuwa ni mlo ama chakula. Pia jana tukaweza kujifunza juu ya mazoezi ambayo inatusaidia tusije tukawa wagonjwa. Na tuliweza kuona ya kwamba kumbe mazoezi ni kitu cha maana sana. Tukaona ukulima ni sehemu moja ya mazoezi. Leo hii tunaenda kuangalia maji. Maji ni kiungo cha pekee kwa mwanadamu. Maji, Mungu wetu alipomuumba mwanadamu alimuumba kutoka maji. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, ninakualika uwe pamoja nasi, uweze kuzungumzia watoto wako mahali hapa kwa yote Baba ambayo unaona inafaa, kwa sababu wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye kiongozi wetu, na pia wewe ni muumbaji wetu. Naomba ni katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Kwa hakika tunajua ya kwamba Mungu kwa sababu ya upendo wake anatufundisha kwa upendo, na akisema ya kwamba yeye anapenda sana tuweze kukua na afya nzuri katika miili yetu, ili tuweze kumpendeza na tukuwe na raha katika maisha yetu. Tunajua ya kwamba hakika mwanadamu anapogonjeka ana raha anapokuwa amelala katika hospitali. Tunaona ya kwamba maji ni kiungo kimoja ambaye Mungu wetu anatuonyesha ya kwamba yeye alitumia katika uumbaji. Wakati mwanadamu alipoumbwa, Mungu aliweza kufinyanga udongo ambaye ni mchanga na maji, naye mwanadamu akawa sasa ni kiungo ambaye ameumbwa na Mungu. Na Mungu peke yake ndiye anaweza, ndiye yeye pekee ndiye anaelewa jinsi alipomuumba mwanadamu. Na tunaambiwa katika mwili wa mwanadamu maji ya 70% ni kiungo kikubwa sana ambayo inatumika. Maji nyingi zinatumika kushinda damu. Na hata unapoangalia katika ramani ya ulimwengu unakuta ya kwamba sehemu nyingi katika ulimwengu ni maji, lakini sehemu kame Ni chache ama ni kidogo. Hivyo inamaanisha ya kwamba Mungu, unaposimama hivi, mwili wako unahitaji maji kiasi ili uweze kuwa na afya nzuri. Biblia inatuambia ya kwamba katika sehemu ya viungo wa mwanadamu inatakikana 40,000 ili uweze kutawanywa katika sehemu zote za mwili wako ili uweze kukua na afya nzuri. Ni kwamba uwe na maji 40 ama 40,000 kwa mwili wako. Na tena tunaambiwa ya kwamba katika maji hayo ambayo ni 40,000 kwa mwili wa mwanadamu mmoja, inachukuliwa na sehemu nyingi katika mwili wake. Macho zinahitaji zake, kuongea inachukua sehemu kubwa, na pia hata kutazama peke yake inahitaji maji. Kusikia ni hivyo hivyo. Tunaambiwa ya kwamba viko inahitaji maji ama bilauri 5.5 ili iweze kufanya kazi vizuri. Na tunaona ya kwamba mtu asipotumia maji mara nyingi ukonjeka. Mara nyingi unasikia mtu anasema sisikii mwili wangu ikiwa nzuri. Ni kwa sababu amefungukiwa na maji. Na unakuta watu wengi wanafanya kazi kubwa lakini hawakunywi maji. Mwingine anaweza kusema ya kwamba wakati nasikia kiu ninajua hakika mimi ni karibu kukonjeka. Lakini tunaambiwa kwa kweli maji ni ya pekee. Pia tunaambiwa ya kwamba katika mkojo inaenda na maji 5 kwa 5.5. Mtu anapoenda haja ndogo, maji inatumika, na usipokuwa na maji umekunywa vizuri, vigo haitafanya vizuri, itapatwa na upungufu ama ulegevu ambaye haitafanya kazi yake vizuri. Na tunaambiwa pia hata mabafu huwezi ukabreathe vizuri kama hauna maji ya kutosha. Tunaambiwa ya kwamba sehemu ya mabafu unahitaji maji bilauri 2. Jasho pia unahitaji maji bilauri 2 ili uwe mtu ambayo uko na afya nzuri. Kwa sababu hiyo tunaambiwa ya kwamba katika uumbaji Mungu aliumba mwanadamu kwanza kisha mwanamke. Na tunaambiwa hata kwa kazi mwanaume anafanya kazi kubwa kushinda mama ama mwanamke. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika utumishi wa maji, mwanamke anahitajika kuwa na 40 liters kwa mwili wake na mwanaume anahitaji kuwa na 50 liters kwa mwili wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume ndio wanabeba mizigo kubwa. Ukiona mwanaume anabeba gunia moja ya mahindi, ujue anatumia nguvu nyingi, na wakati huo maji nyingi inahitajika kwake. Ndio unakuta tusipokunywa maji mingi tunakuwa na jasho ambayo si nzuri, ambayo inatoa harufu mbaya. Hivyo maji ni dawa, maji ni uhai ambayo tukiitumia hakika miili yetu itakuwa na uponyaji mzuri ama itakuwa na afya nzuri. Kwa hakika hata madaktari wameweza kugundua ama kutambua ya kwamba mwanadamu anapogonjeka na kupelekwa hospitali, kitu cha kwanza ya kuangalia, wanaangalia huyu mama ama mama au mama ama mwanaume ako na maji kiasi gani. Ndio unaona mtu anabebwa hospitalini, anawekwa kitandani, anaongezewa maji. Wapendwa watoto wa Mungu, Mungu wetu anatupenda sana na anapenda kutukumbusha jambo hili kwamba msije muwe mkilala hospitali ovyo ovyo kwa sababu ya kutokunywa maji. Na tunapofika hospitali tunaongezewa maji ya kunywa. Tunaongezewa maji ya kulipia, sio ya kunywa ya nyumbani. Na tunaacha maji katika mitungi yetu hatukunywi, na tunasema hatuna hamu ya maji. Lakini tunapofika hospitali tunaongezewa maji, ukipenda usipopenda, daktari anakuongezea maji. Hivyo Mungu anasema ya kwamba watu wangu wamekosa maarifa.
Watu wangu wanapotea kwa sababu wanakosa maarifa. Msomaji, unisomee kitabu ya Isaya,
Kitabu Isaia,
unisomee kitabu ya Hosea 4 fungu lake la 6.
Hosea, kitabu ni Hosea 4 fungu lake ni la 7.
6.
Samahani 6. Biblia ikasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa sababu umesahau sheria ya Mungu wako.
mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Mimi nami nitawasahau watoto wako. Sikiza mtu wa sheria. Mungu amesema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa ni hii ambayo inasemekana ya kwamba tuweze kunywa maji mengi. Mwanadamu anatakiwa asubuhi na mapema akunywe maji glasi 2. Ikifikia mwendo wa saa 4 saa 5 akunywe zingine. Ikifikia usiku wa jioni awe amekunywa maji glasi 8 ambaye itamsaidia awe na afya nzuri. Lakini kama unaona unataka kujenga mwili wako kuwa na afya nzuri, ukunywe maji hata lita 2 kwa siku. Kwa sababu maji, tunashukuru Mungu kwa sababu anatupa maji ya bure. Tunashukuru Mungu kwa sababu anatufundisha ya kwamba tuweze kunywa maji yale yamechemshwa ambayo haitaleta hasara kwa mwili wako. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, wanasema ya kwamba tuweze kunywa maji 8 glasses per day ili iweze kutusaidia. Mwanaume yeyote yule akitaka kuwa mwili wake akitaka kuwa na afya nzuri, ahakikishe ako na maji 50 liters. Hiyo 50 liters inakaa wapi kwa mwili wako? Inasema kwamba mengine zinawekwa katika figo, zinaosha damu, zingine akili yako ili uweze kufikiria vizuri, zingine ni kunena, hata jinsi ninavyonena wakati huu, maji zinatumika kwa wingi. Unapotembea barabarani, jasho unatoa, maji inahitajika. Unapolima shambani, maji inahitajika. Kila sehemu, kila mahali ya mwili wako, hata vidole zinahitaji maji. Watu wengi wamegonjeka kwa sababu ya kutokunywa maji. Wengi wanapatwa na ugonjwa wa stroke kwa sababu hawawezi kuvumilia, kwa sababu maji kiungo ambaye ingewasaidia hamna kwa mwili. Mtu anaanza kugonjeka na ana paralyze upande moja kwa sababu mwili hana maji. Mwili wa mwanadamu umewekwa sawa, itakuwa sawa ukiwekwa maji, ukipewa maji ambayo inahitajika, ambayo ni sawa kabisa. Hata kama wewe ni mzee, kunywa maji, utaona uzee wako ikiwa nzuri. Hata kama wewe ni kijana na ukunywi maji, ngozi ya mwili wako utaonekana kana kwamba umezeeka, ni kwa sababu ukunywi maji. Ujua hata ngozi ya mwili wako inahitaji maji ili uweze kushine vizuri. Ukikunywa maji ambayo ni kiasi mzuri ama kiasi kiwango cha maji ambayo inahitajika kwa mwili, inakuletea uwe na mwili mzuri. Matumishi ya maji ndani ya mwili. Tunaambiwa ya kwamba mwili wetu unahitajika ama usiwe na upungufu wa maji. Yakiwa baridi inaleta shida, lakini unapokunywa maji ambayo ni fukufuku ama moto kiasi, inafanya tumbo kuweza kushaga chakula vizuri. Tena utakuwa na mlo ambaye haitakusumbua. Lakini unapokunywa maji na kukula unajiletea shida, kwa sababu maji itasimamisha chakula ili maji hiyo iweze kuchemshwa ama kuwekwa joto, na kitambo hiyo itakuta mahali chakula imeharibika.
Haitakuwa vizuri. Tunaambiwa tuweze kutunza miili yetu kwa maana ni kiungo kizuri ama kiungo cha pekee kwa Mungu. Tukisoma katika kitabu ya Wakorintho, kitabu hiyo ya kwa Wakorintho inasema ya kwamba 6:19 inasema jambo hili
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza
19.
6:19. Biblia ikasema ya kwamba hao hamjui ya kuwa mwili wenu
Hau hamjui ya kuwa miili yenu
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Biblia inatuambia ya kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu ambaye Roho Mtakatifu ambaye tumefundishwa hapa hivi ni kwamba inatuongoza. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu inatuongoza na kutuelekeza ili tuweze kuwa watiifu mbele ya Mungu. Na inatuambia ya kwamba Roho Mtakatifu Yesu mwenyewe alisema katika kitabu ya Yohana 7 mstari wake 37. Mungu Yesu mwenyewe alipokuwa katika ulimwengu akiendelea kuhubiri mchana na usiku, akiwafundisha wakitembea na wanafunzi wake katika miji na vijiji, nyumba kwa manyumba, akiwafundisha watu. Akasema hivi, uko tayari kusoma?
Kitabu ni
Kitabu ni Yohana 7 mstari wake 37.
Yohana 7 mstari wake ni 37. Biblia ikasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu,
Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama
akapaza sauti yake
akapaza sauti yake akisema,
akisema, mtu akiona kiu
mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
na aje anywe.
Tunakuta ya kwamba Yesu huyu ambaye ni tumaini ya ulimwengu wote aliweza kusimama na kutangaza ya kwamba mtu yeyote yule akiishi kiu aje kwangu ili aweze kunywa maji ya uzima. Tunaona ya kwamba Yesu alinena hayo kwa ajili kazi ya Roho Mtakatifu ama Roho mwenyewe hakuwa amekuja kuanza kazi yake. Lakini Yesu akasema ya kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa mwaminifu kwa Yesu na pia mtiifu kwa Mungu atasikia sauti ya Roho Mtakatifu akimuongoza, kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa ameanza kazi yake. Na Yesu akatangaza ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye atakuwa ulimwengu akitenda kazi usiku na mchana mpaka mwisho wa dahari. Tunajua Yesu alifanya kazi yake na akamalizia msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Na tunajua na tunatarajia kwamba Yesu hivi karibuni atarudi. Hivyo tunapojifunza mambo haya, wapendwa, ni kwa sababu Yesu wetu yu karibu, kulingana na maandiko matakatifu ambayo tunaambiwa katika kitabu ya Mathayo 24 mstari wake 14, akasema ya kwamba neno hili litahubiriwa kote kuwa ushuhuda. Mathayo 24:14 inasemaje msomaji?
14 ikasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
14 ikasema, tena habari njema ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Tunajua hakika mambo haya ambayo watumishi hao wanahubiri ni kwa sababu tunajiandaa kwa kurudi kwa Yesu, kwa sababu hakuna ishara nyingine ambayo hakuna ishara nyingine inaweza kutolewa isipokuwa ni kuhubiri kwa Injili ambaye ni Injili ya Yesu na habari njema ambayo tulipewa naye. Kwa sababu ya hali ya anga nitamalizia hapo, kwa sababu ninaona anga ni karibu kunyesha. Hebu na tuombe.
Mungu wetu na Baba wetu, Mwokozi, ulituumba na ukaja ukatuokoa katika msalaba, ukamwaga damu yako kwa ajili ya maisha yetu. Ndio wakati huu umetunenea na umesimama na kusema ya kwamba mtu yeyote akiwa na kiu na haje kwangu na utamnywesha na maji ya uzima. Baba, yale tumeweza kusikia, hebu utupe sehemu katika miili yetu, ikubali kwamba utupe hiyo maji ya uzima wa milele, ili utakaporudi tuweze kuwa kati ya wale wote ambao walikutii na kusikia sauti yako na kuenenda kwa njia yako ambayo ni uzima wa milele. Asante Mungu kwa sababu umesikia maombi haya na utajibu kulingana na mapenzi yako. Naomba ni katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen.